Yes bana, karibu mwanamichezo kupitia Cawabe Media, sehemu pekee ambapo unaweza ukapata udondoti yakinifu wa taarifa za kimichezo. Niko na Shabani Mpira Pesa, mwenyekiti wa tawi hili la Mpira Pesa ambalo linapatikana Magomeni Mikumi. Hapa tunakwenda kuzungumza mustakabali mzima wa timu yao hususan katika eneo la goalkeeping, lakini baadhi ya mchezaji ambao walikuwa wanamhitaji zaidi dili lake kuingia doa. Kaka Shabani, uko vizuri?
Niko vizuri, nashukuru Mwenyezi Mungu. Jumamosi tulivu, niko salama, nashukuru.
Kwema?
Kwema, alhamdulillah, mambo yanaenda, nashukuru Mungu.
Bana, majeruhi yanawaandama sana katika lango lenu, wale ambao wanahakikisha goli aliingii. Yakuba Suleiman amepata majeraha, lakini pia awali alianza Musa Pinpin Kamara. Kwenu kama mashabiki kuelekea mashindano haya ya klabu bingwa, lakini pia ligi za ndani na michezo kadha wa kadha ambayo iko mbele yenu, mnajisikia kama mashabiki lango linakuwa hamna mtu wa kuaminika moja kwa moja,
Kwanza ukisema mna mtu nakosea, yupo Hussein Abeli.
lakini inaonekana kama hamuamini.
Abeli. Hapana, maneno ya watu. Lakini Hussein golikipa mpaka Simba amemsajili na maana kuna kazi aliifanya. Na kila mtu aliona kazi yake. Ila kwenye nafasi yao kuna magolikipa watatu. Kweli kweli tunakiri magolikipa wawili majeruhi. Golikipa namba 1 ambaye ni Pinpin Kamara majeruhi. Golikipa namba 2 Yakub Suleiman naye kapata injury kwenye national team. Lakini tuna kijana wetu Hussein Abeli. Hussein Abeli ni golikipa bora, ndio maana kasajiliwa na timu kubwa. Simba hawezi kusajili golikipa ambaye hana ubora. Kuna watu hawanaga shukrani, tuna hivi vitu na hizi kauli mimi huaga sizipendage sana za kumbeza mtu ambaye yuko kwenu na anafanya kazi kwenu wakati mnajua kazi yake anaifanya. Kwa hiyo Abeli kabaki, lakini naweza tukasema magolikipa watatu wameumia wawili. Hapo hilo ndio pengo, kwa sababu magolikipa wawili, golikipa namba 1 namba 2 wameumia. Kwa hiyo hata Abeli naye akikaa golini akipata injury, ina maana kuna uwezekano kukaa golini hakuna mtu mwingine tena. Kwa hiyo hilo ndio pengo letu.
Yona Amosi inasemekana huenda akajiunga nanyi kwa maana ya kwamba viongozi wenu tayari wameamua kuifuata saini yake. Ubora wake mmemwona kwenye mchezo mara kadha wa kadha. Mnaona anatosha Yona Amos kwa magolikipa wazawa kuja kurithi mikoba ya kina Yakuba pamoja na Kamara?
Maneno mengi yanasemwa. Uje Simba huaga tunasikiliza maneno ya watu jinsi wanavyokuwa wanasema, lakini mwisho wa siku usajili wa Simba unakuwa tofauti na maneno yanayosemwa. Sijamdharau Yona Amos. Yona Amos ni golikipa mzuri na ni golikipa ambaye ana mafanikio kwa sehemu yake. Lakini na uhakika Simba, kwa sababu tuna mashindano ya kimataifa, tuna mechi 4 na kwenye ligi ndio kwanza tumecheza raundi 5. Bado tunahitaji golikipa bora zaidi ya Yona Amos, kwa sababu Yona Amos kama Hussein Abeli, yani hamna tofauti. Kwa hiyo lazima tupate golikipa ambaye atamletea changamoto zaidi Hussein Abeli. Kwa hiyo mimi nadhani viongozi wetu pamoja na watu wa kamati ya usajili watatuliza akili kwenye nafasi za kusajili, watasajili golikipa ambaye atakuja kufanya kazi iliyotukuka na wanasimba tupate furaha. Kwa hiyo hata Yona Amos akija atakuwa kama Hussein Abeli. Lakini Abeli aende kutafutiwa mtu ambaye hata akikaa yeye golini lakini atakayeingia awe bora zaidi ya yeye.
Watu wanajiuliza shida iko wapi kwa upande wa magolikipa wenu? Wengi wanaumia. Kabla ya Manula kuna golikipa mmoja alimsajili akaishia tu pre-season kama unakumbuka Misri, akapata majeraha. Akaja Manula naye akaumia. Ayubu Lakred akaumia. Pinpin Kamara, Yakuba wote, kwamba orodha mfululizo wa magolikipa kuumia kwenu unakuwa ni mkubwa. Inatokana na kocha magolikipa ama anamisi baadhi ya mafundisho ya fitness.
Swala la kuumia mchezaji ni swala la kila mchezaji kote duniani. Haijalishi golikipa kaumia au nani kaumia. Kama hata refa kuna time anakimbia na yeye akapata injury. Kwa hiyo mchezaji kwa nini asiumie? Tumeona Pinpin majeraha alipoyapata kulikuwa kuna mechi tough. Akaenda akaruka, mwisho wa siku akafikia mguu vibaya akapata injury. Lakini Yakub Suleiman tumeona kaumia akiwa na timu ya taifa. Sijajua kaumia kwenye mazoezi au kaumia kwenye nini, lakini na yeye kapata injury. Kupata injury sio kwa sababu magolikipa wa Simba tu, hapana, hamna chochote, ni kitu cha kawaida. Lakini mimi niseme magolikipa wetu ni bora, na swala la kupata injury kwa upande fulani sisi limetuathiri. Kwa hiyo watu wasiseme kwa nini magolikipa, hapana. Lakini ukiangalia katika ulinzi Simba, Roshan Deroke Ana injury. Abdulrazak Hamza ana injury. Leo tumeona magolikipa wawili nao wana wenyewe wanapata injury. Kwa hiyo mimi nadhani ni kipindi tu ambacho wanapitia wachezaji, lakini hilo sio tatizo kwamba ito magolikipa kwa nini wanaumia, labda afanyishe mazoezi vizuri. Hapana, sio kweli, kwa sababu ukimwangalia Pin-Pin Camara kazi aloifanya mpaka anakuja kupata injury, alikuwa katika majukumu yake na alifanya kazi kubwa sana. Alipodondoka alidondokea vibaya mguu wake, baadaye akapata injury. Kwa hiyo mimi niwaambie wana Simba, sasa hivi ni kipindi cha kujipanga na raundi inayokuja watajipanga viongozi kwenye benchi la ufundi. Kuna marekebisho naona watafanya, sababu mwalimu mkuu kaondoka. Lakini la pili watafanya sajili za kasoro ambazo zimeonekana ikiwemo na magolikipa, lakini ikiwezekana hata beki za kati. Tumeona mabeki wetu wawili tegemezi Abdulrazak pamoja na Rushine De Reuck wana injury. Kwa hiyo inawezekana wakatafuta watu wengine wakaja kulikava. Tunachohitaji nafasi ambazo zimeachwa na watu zijaziwe watu na wenyewe waje kufanya kazi.
Kwa upande wa moja mchezaji ambaye alikuwa mnakusudu zaidi, Allan Okello, inaposemekana dili lenu limekata kwa sababu ya rais wa Yanga kuingilia kati, na kijana ameonyesha kuzifollow pia kurasa wa Instagram wa Yanga na kumfollow Engineer Hersi. Kama dili lenu lishaota mbawa na Okello mlikuwa mnamuimba muda mrefu.
Ujue watu wanashindwa kutofautisha. Mshabiki akiimba sana ndo mchezaji asajiliwe kwenye klabu. Sijajua kama kuna kiongozi yote alishaimba kama Simba anamtaka Okello.
Lakini Yesu mlikuwa mnamtaka kweli Shabani, leo msikatae bwana.
Ndio maana nakwambiaje, kuimba kwa mshabiki sio kusajiliwa mchezaji kwenye klabu ya Simba. Mshabiki anaongea pale anapojisikia yeye kuongea. Mshabiki uwanjani, mchezaji anacheza, akipatia anamshangilia. Dakika hiyo hiyo akikosea anamtukana. Uongo?
Kweli?
Je, kiongozi anafanya hivyo?
Hapana.
Sasa ndio maana nakwambia Simba ni klabu ambayo watu wanaojielewa sana. Kuna watu wanatengeneza propaganda za kwamba wachezaji fulani nawataka. Na haya ndio yalotokea kati ya Kante na Conte.
Ah, ndio.
Ndio haya haya. Tumemtaka, wametunyang'anya, Simba wana hela.
Kumbe
Kumbe Simba usajili wao uko tofauti na hayo maneno wanasema watu. Mimi niwaambie tu wana Simba, wings za Simba Sports Club, kuna winga bora kuliko Allan Okello na hawachezi kwenye Simba.
Zaidi ya Allan Okello.
Kuna winga bora Simba zaidi ya Allan Okello na Simba hawachezi.
Hebu wataje hata mmoja.
Na wapo.
Watu wanasema hata anaweza kuchukua nafasi hata kina Morris au Allan Okello
Nani? Allan Okello anaweza kufanisha na Morris Abraham. Morris Abraham hatari.
Anasubiri Allan Okello.
Morris Abraham hatari. Nisikize nikwambie kitu bwana. Sikize nikwambie. Kwani si ligi yetu namba ngapi?
Namba 5 kwa ubora.
Ya Uganda.
Ah, iko mbali sana.
Ligi nyepesi. Ndio leo mimi napoona mtu anataka eti Luis Miquissone au Simba. Ligi ya Msumbiji anafanya ligi ya Tanzania.
Hapana, tofauti.
Luis kacheza Tanzania. Muda wake wa kucheza na nguvu alizotumia Tanzania zishaisha. Leo Luis yuko na Mpula sio wapi huko anacheza. Huwezi kufananisha aje Simba leo ipambanie timu yetu.
Hakika.
So ni mchezaji mzuri, hatukatai. Lakini wakati wake wa kucheza ushaisha. Mashabiki hao ndo hao hao leo kuna mashabiki bado wengine bado wanamkumbuka Chama. Kuna mtu anakuambia kabisa bana kwa Chama pale. Sasa Chama acheze Simba.
Sasa hivi mmeenda.
Hawezi kucheza Simba. Ndo kama haya watu wanavyosema Okello. Mimi nikwambie kitu. Tuna winga ambaye Mtanzania. Kama angekuwa anapata nafasi za moja kwa moja Okello apate kitu.
Morris sasa.
Ladack Chasambi.
Ah, Ladack.
Yes.
Kama angekuwa anapata
Kwanza ni umri wake, alafu ni mtu hatari. Alafu sio mwepesi, mchezaji ambaye unamuona kabisa akicheza anacheza.
ana physics nzuri sana.
Na Ladack Chasambi kazaliwa katika mpira Mtibwa, ametoka akiwa under 20, anapaa kitambaa, anaibebesha under 20 ya Mtibwa yeye akiwa kapteni, uongo.
Kweli.
Sasa kuna watu wanakalili na kupeana nafasi. Mimi niwaambie viongozi na kamati ya usajili. Swala la usajili, mashabiki sio ndo wanaojua wachezaji. Mwalimu ndo anajua wachezaji. Mimi na uhakika kama tungekuwa na mwalimu akapendekeza Okello, Okello angekuja Simba.
Kweli.
Lakini mashabiki sio kila mashabiki kila kitu wanachokimbia basi na ndio iko kinachofaa. Mimi leo nawakumbusha watu, kuna watu walikuwa wanamtukana John Bocco. Ndo captain ambaye kabeba makombe mara nyingi kwa mafanikio katika klabu yetu. Kafunga magoli muhimu katika mechi muhimu ambazo watu tumepagawa. Lakini wapo watu walikuwa hawamtaki. Kwa hiyo shabiki abaki kuwa shabiki. Kila mtu aheshimu kwenye nafasi ya mwenzie. Ndio maana mimi naheshimu sana kila mtu katika sehemu yake. Ukikosea nakwambia. Lakini ukiwa ueleweki, Unafanya vitu vya ovyo ovyo utaambiwa. Ukifanya vizuri nakupa sifa zako. Leo kuna watu wana doubt kuhusu Matola. Wengi tu. Na mwingine saa nyingine akisikiza hivi ataandika chini comment ya tusi. Anakupa hela. Wewe, lakini mimi nazungumza uhalisia. Uhalisia na ndio kitu ambacho kilichokuwepo katika mpira. Leo Suleiman Matola kacheza klabu yetu. Leo Suleiman Matola katumikia klabu yetu akiwa sio mchezaji, akiwa mwalimu. Na kwa mafanikio. Hiyo miaka tuliobeba Matola alikuwa kwenye benchi.
Hakika.
Sawa.
Ndio.
Lakini leo kwa nini watu Matola hawana imani naye? Mtu kimuuliza anakupa pointi za ambazo hazina msingi. Kakao sana yeye nani? Wanafukuzwa makocha, kwani yeye nani? Mshabiki leo nimeona kuna mashabiki wamehama Simba, wamehama nyuma mwiko. Watu wa Simba walalamiki. Hawachukii hao mashabiki. Sasa kwa nini Matola kibaki pale wewe unakasirika? Na hajaenda timu pinzani, amebaki kwenye timu yako. Sasa wewe hapa wewe kama wewe unaelewa nini? Na ndio maana mimi nasema tuache watu wafanye majukumu yao. Sawa?
Watu wasiingilie.
Kila mtu afanye jukumu lake.
Shabiki kashangilie timu,
Wewe umetoka nyumbani kwenu umekuja mpirani. Saa nyingine umegombana na mkeo.
hasira zinakuwa nyingi.
Hasira umegombana na mkeo, kile kuja mpirani umetulia, kuna mtu kakufukuza kwa sababu kwa kwenu umegombana.
Hapana.
Sisi tumekuja kushangilia mpira. Waache watu wafanye majukumu yao. Maneno yasiyo Okello, si nani hayo wanasema watu. Simba tuna mawinga zaidi ya Alan Okello. Mimi nakwambia. Simba tulikuwa tumemwona Budo kule Zambia. Kila mtu Budo Budo, leo hamna watu wanataka Budo aondoke.
Wapo wengi.
Budo na nani Okello zaidi nani?
Tuachie mashabiki sasa.
Budo kafanya kazi kubwa sana hadi wana Simba akawa wanamlilia. Vitu wanavyofanya Budo vingine Okello hafanyi. Tuzungumze kweli. Budo kuna vitu anavifanya, finishing yake tu ndio inakuwa saa nyingine inazingua. Lakini Budo ana uwezo kuchukua hata watu wanne mbele.
Akaondoka zake.
Na akaondoka nao vizuri tu. Budo. Leo hamna watu wamtaki ambao wanasema Budo aondoke.
Wapo.
Sasa hivi vitu lazima tuviangalie. Kwanza tuheshimu kazi za watu. Leo watu wanamwongelea ovyo Jean Charles Ahoua, namba 10 safi. Msimu uliopita kafunga magoli mengi, katengeneza magoli mengi. Na ni mchezaji mzuri. Kuna watu hawamtaki.
Unaona hiyo?
Kwa hiyo mimi nasema kila mtu aheshimu nafasi yake. Mshabiki utaheshimiwa kwa nafasi yako. Kiongozi na kocha aheshimiwe kwa nafasi yake. Mchezaji aheshimiwe katika nafasi yake.
Bana Shabani, mimi nikushukuru kwa wakati huu.
Nashukuru sana.